Kina Crispin Ngushi, tunazungumzia kina Patrick Munthari, hawa kina Samson Madereka, kina Mpoki Mwakinyuke. Hii ndio tunaizungumzia Mashujaa. Lakini Mashujaa wako na mwalimu Jamhuri Julio. Ukiwatazama matokeo yao mpaka hizi pointi, maeneo mengi sana wamekuwa wanapambana kupata alama moja moja. Kwangu mimi nikijaribu kutazama ni alama zao ambazo wamekuwa wanapambana kama wao kuhakikisha kwamba wanazipata. Hapa mimi hawa naweza nisiwatoe, nitawaacha pale pale. Naenda namba 10 Namungo anastahili kuwa pale kwa sababu bado hastahili Namungo. Ziko mechi ambazo kuna mazingira ametumika, alikutana na ugumu sana. Juma Ramadhani Mgunda asingeweza kushinda. Moja ya mechi ambayo ilikuwa na waraki nimeifuatilia vizuri ni mechi ya jana KMC, ambayo mimi ningeweza kwenda kudeduct alama moja ya Namungo kuona unaweza nikaipeleka wapi ili kuhakikisha kwamba mtu anapata fair result ama point ambayo anastahili. Ukitoka kwa Namungo naenda kwa Coastal Union. Coastal jana wamepewa sare na TRA, hawakustahili kuipata ile sare kwa wamefungwa. Ukiwatazama kwenye msimamo Coastal wana alama 32, 33.
Manake angeshinda.
Ondoa alama, yani ondoa moja kwa sababu jana goli limekataliwa la wazi.
Ondoa tatu kwa maana hiyo, maanake wangepoteza.
Maana walitakiwa kufungwa. Lakini kilichotokea sisi hatujui. Mwamuzi, ile seti ya waamuzi iliyokuwa Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid, wanajua nani aliyewaagiza wapulize vile. Ni matakwa yao, ni kanuni. Ama kuna, unajua mpira huu na mambo mengi hatuwezi kujua, lakini huyu mtu ningemuondoa kwenye eneo alipo. Dodoma Jiji alama 34 chini ya Amani Josia. Huyu pia mimi nisingepambana kumtoa. Timu hii imepambana sana. Baada ya kupambana mwanzoni wamefika sehemu wamechoka. Lakini ukiacha kufika sehemu wamechoka, sasa hivi wameanza kupoteza kwenye baadhi ya mechi, mazingira ya kawaida sana. Dodoma Jiji haipambani kiwango hicho. Umeona Dodoma Jiji walifungwa na magoli mengi sana dhidi ya nani? Nakumbuka dhidi ya timu ya kutoka pale Singida. Nazungumzia Singida, yes, waliwafunga goli ambazo mimi nilibaki na shangaa sana. Sasa kwa Dodoma Jiji kuwa kwenye nafasi ya 8 wakiwa na alama 34. Kwangu mimi hawa watu hawakustahili kuwa hapa. Kuna alama walitakiwa kuzipata, waliziachia. Ulitakiwa kuwasogeza mbele zile alama walitakiwa kuzipambania wasogeze mbele. Anayefuata ni Pamba nafasi ya 5, nafasi ya 7 akiwa na alama 36. Pamba hastahili kuwa hapa. Pamba mwaka huu ni bora kuliko JKT. Tunazungumza Pamba ambaye amezidiwa na JKT Tanzania alama 3. Hivi kweli Pamba wanataka alama 3 wawe nafasi ya 6, wangefungwa na Mbeya City Mwanza kwa magoli yale, watu wanashangaa shangaa. Maana yake nini? JKT Tanzania alipo yupo kwenye nafasi ya Pamba. Yaani Pamba walistahili kuwa pale kwa sababu ya mazingira na performance walionayo, lakini kuna baadhi ya mechi wanaziachia. Moja ya mechi ambayo waliziachia ninazo mbili za kumbukumbu. Moja ya jana ya Mbeya City na moja ya Yanga. Nakumbuka Yanga waliwafunga Pamba, mwalimu akasema, nakumbuka tulikuwa hapa, mimi nilichowaeleza wachezaji sijui wamekwenda kufanya nini. Wachezaji wamekwenda kufanya kitu tofauti na maelekezo. Sijui wachezaji kuna maelekezo mengine walipata kwa nani? Kama unakumbuka, First Baraza alizungumza. Yaani alichowaelekeza wachezaji wakati Pamba inacheza na Yanga na walichokwenda kufanya ni vitu viwili tofauti. Lakini maelekezo yale yale walikwenda kufanya vizuri sana wakati wanacheza na Simba. Kwa hiyo Pamba alistahili kuwa juu zaidi ya JKT. Anayefuata ni TRA. TRA kwa namna alipo unamuongezea point. Jana itakuwa kupata alama 3 na alama 42. Alitakiwa kuwa pale pale, lakini alitakiwa kuwa juu kumsogelea zaidi timu ya Singida, kwa sababu kuna baadhi ya pointi amenyimwa kama jana ambazo zingeweza kumsogeza. Anayefuata ni Singida. Not kwanza, Singida hakustahili kuwa hapo. Anayefuata ni Singida. Singida ambaye ana alama 50 ni mtu wa nne kwenye msimamo. Kuna alama hapa ameziachia nyingi sana Singida ambazo ana uwezo wa kuzipambania. Nikimtazama mimi Singida anastahili kuwa nafasi ya 4, lakini sio kwa alama 50.
Okay.
Alitakiwa kupata alama zingine nyingi zaidi kuelekea takriban 55, 56 kwa namna timu ilivyokuwa inacheza. Tunarudi kumtazama Azam FC. Azam FC kwa mechi nyingi zilizomsumbua ni mechi ambazo amepata nazo sare. Azam amepata mechi sare 10.
Okay.
Yeye mwenyewe mechi ambazo ni za kawaida sana. Yaani mechi ambazo nyingi za kawaida. Maana yake nini? Ametengeneza mazingira ya kupoteza point. Azam sehemu ambako ameibiwa, mimi ukiniuliza sehemu ambako amenyongwa, sidhani kama tukisi accumulate point zinazidi hata alama 3.
Yaani sehemu ambako amenyongwa alistahili kupata alama. Sana sana mechi ndogo ndogo zilikuwa zinawasumbua kupata matokeo, wanapata sare. Sasa huyo ndio angebaki pale pale, na mtu alitakiwa kuwa wa pili kwenye msimamo ni Yanga.
Tulia hapo hapo sasa.
Narudi kumalizia wawili wa mwisho.
Usikimbie sana. Uko juu msimamo wa nafasi ya kwanza na ya pili.